بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى: أقسام الخوف أربعة. Vigawanyo vya khauf vinne. Aqsamu al-khawfi arba'a, vigawanyo vya khofi ambavyo ni vinne. Kisha atataja kigawanyo kimoja baada ya kingine. Na jana tuligusia shirkul khawfi wal khashya, tukaahidi kuwa biidhnillahi taala katika darasa ya leo tutazungumzia kigawanyo hiki au vigawanyo hivi vya khawf. Qala khawfu ibada, khawfu ibada wa huwa alkhawfu min Allah wahdahu la sharika lah. Na hofu hii ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika jambo hilo. وهذا النوع من الخوف هو الذي يحمل صاحبه على فعل الطاعة وترك الحرام. Na hii aina ya hofu ndiyo inaompeleka mwenye kuwa na hofu kama hii katika kutekeleza taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na kuacha kila alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha nacho. وهذا النوع عبادة قلبية تعبدنا الله بها. Na aina hii ya khauf ni ibada ya moyo, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tumwabudu na hofu hiyo. Qala ta'ala: waliman khafa maqama rabbih jannatan, mwenye kuogopa siku ile atakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kiyama, atakapoulizwa na Mola wake kwa zile amali alizozifanya, hofu ile ikampelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake, huyu ameandaliwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى, akajua cheo cha Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, akamuogopa. Hofu hiyo ikampelekea yeye kuizuia nafsi yake kutokamana na kufuata matamanio, na pia yaweza kubeba maana mwenye kuwa na hofu ya kuwa atasimama mbele ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala na kuulizwa maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali alizozifanya, akawa na hofu. Hofu ile ikampelekea yeye kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo, akajizuia nafsi yake kutokamana na kufuata matamanio. Fa innal jannata hiya almawa, huyu makazi yake ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'al Allah an yaj'alna minhum. وقال تعالى واصفا عباده الملائكة, Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza waja wake malaika, yakhafuna rabbahum min fawqihim wayaf'aluna ma yu'marun, Malaika humuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. والخوف من الله عز وجل أحد أركان التعبد. Takatufahamu kuwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni mojawapo wa nguzo za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na nguzo nyingine almahabba warraja. Kwa hivyo muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda na kumwogopa na kutarajia malipo mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndizo nguzo za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: alladhina yuballighuna risalati Allahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Wanaofikisha risala za Mola wao na kulingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawamchi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wakafa billahi hasiba. Wal khashya akhassu min al khawf, wa huwa an yakuna al khawf mabniyun ala ilmi au ala ilmin bi'azamati Allah subhanahu wa 'adhabihi wa kamali qudratihi. Khashya ni khawf, lakini ni hofu aina yake khasa. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza wanaovyuoni na hofu waliokuwa nao juu ya Mola wao, akasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hakusema innama yakhafu, innama yakhsha. Na khashya ni khauf, lakini khauf ambayo imeambatana na ujuzi wa kumfahamu yule wanayemwogopa. Kwa wanaovyuoni wamtambua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo aliokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala, na wao pia hutambua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu alizokuwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa hofu yao imejengewa na nini? Na ilmu. Ndio kaitwa khashia. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza ya hofu ambao atakikana kila Muislamu asifike nayo hofu kama hii, kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada tukufu. Aina ya pili, shirkul khawf, ويسمى خوف السر, na hii ni ya shirk. Wa huwa an yakhafa al-abd min ghairi Allah. Na hii khof ni pale mja anapomwogopa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kajinni wa mayit wa ghairihima. Kuna watu huogopa majini, kawa ana hofu ya ajabu mpaka akamtii katika lile analolitaka yule jini, mchinjie kadha wa kadha, enda iwachinje, vaa pete rangi sijui gani ya kiki sijui kutoka wapi. Utamkuta mtu kavaa mapete vidole vyote, akitembea yeye azungumza peke yake tu, vidole vatikisika tikisika namna hiyo, sio ashaamrishwa, sio aogopa, avaa pete, achinjia majini, kaweke sadaka kaburi fulani, utakuta halwa zimewekwa pale na mihogo na nini. Haya yote yafanyika katika pango fulani, weka jambo fulani, waweka. Na wale wanaokwenda wakichinja wakisema hitima ya mji, sio huchinja kisha wakala, wakishamaliza kula zile hizi bid'a bid'a, kula kula tu, kula kula tu. Ama hamjagundua hivyo? Hitima kula, maulidi kula, hitima ya mji kula. Hakuna bid'a ya ndaba. Mambo ya burda kula. Ushaona burda kuna biriani kula, zunguka huku Nyali huku sehemu za huku, kila Alhamisi hii nyumba hii, usiku wa Ijumaa ile Alhamisi kuamkia Ijumaa nyumba hii nyumba hii, na kila mmoja ajiandaa kuhuisha uzushi kama huu. Almuhimu, hawa mabwana huchinja Kwa sababu ya hofu yao waliokuwa nao juu ya nani? Majini. Wasema tusipofanya hivi watatuletea balaa, sivyo wanavyodai. Kisha yule mmoja akazungumza kuhusu hili swala, akatoa aya, hata Mwenyezi Mungu pia asema fil bahri sabili. Mzuka huyu bwana, kwa mzuka, sijui hii aya kaitoa wapi, nafikiri ilishuka floringi kule, sio hii yake hii. Lakini kama zile zilishuka Maka na Madina hakuna kitu kama hicho. Na hii aliteremshwa na nani? Na majini wale anaowaogopa. Qul hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim. Mwongo kabisa, mwingi wa madhambi. Yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Kwa hivyo wahi wa shetani, alafu yaje kusema Allah pia amesema fil bahri sabili, si maana yake nini? Lakini alizungumza hivyo kwenye televisheni, sema fil bahri sabili bwana. Na mimi nikapata tarehe yake, yule bwana alisoma skuli ya Serani akafeli. Si niliwaambia mimi watu wakifeli wapelekwa madrasa. Sasa yategemea wapelekwa madrasa gani? Ukipelekwa kwa makhurafi ndio enda kuwa mganga mchawi, na ukipelekwa kwa watu wa sunna angalau, lakini utakuja kuzungumza pia bila elimu, kwa sababu kichwa chako hakishiki. Na hao ndio tuliowekea dini yetu, sio? Allah yahdina. Kwa hivyo anayekuwa na hofu kuogopa wengine maiti, kuna watu waogopa maiti, akifa mtu pale ndani haingii, na pengine akagura haswa kile chumba asiingie alikoshwa maiti, hata baada ya yule maiti kuzikwa, kwambia ni kila nikija pale bana nakumbuka bana kulikuwa na maiti hapa, aogopa, ana hofu ya ajabu. Wasababu hadha alkhawf adamu alma'rifa billahi azza wa jalla, na sababu ya hofu kama hii ni mtu kutomjua Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا ترى من وقع في هذا الشرك يخاف من الجن فيذبح لهم ويصنع الحروز والتمائم ونحوها عند الزواج والمرض والسفر. Na ukitizama watu kama hawa walio na hofu kama hii ya shirki, hofu juu ya majini, wakawachinjia, hutengeza hirizi, wakawa watavaa siku ya harusi yake avaa hirizi, bana nitafanyiwa mambo, na waishi na dhiki sana watu kama hao. Akiteguka tu kidogo, wacha nkaangaliliwe bana, kwa nini ninateguka ninaanguka, ngoja nkaangaliliwe, labda ninafanyiwa kadha wa kadha. Qala ka khawfihi min Allah au ashad, wakawa waogopa hao wanaowaogopa kama wanavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala au zaidi. Kuna wengine huogopa mpaka wafu, watu washazikwa kwenye makaburi, sema huu wali bana, amuogopa. Ndio kile kisa wanachotueleza kuwa kuliibiwa saa ndani ya msikiti ule kule wanapofanya shirki zao, sababu katika nyakati za maulidi huja wale waliokuwemo na wasokuwemo. Kuna wengine huja kazi yao ni kuiba, kaiba saa ya msikiti, sema aliyechukua saa ya msikiti airegeshe, hakuna mtu aregeshe. Kipindi kingine aliyechukua saa ya msikiti twenda mshtakia yule, ni lile kaburi pale. Ah, mimi bana, mimi nilikuwa ninaichukua sijui, huyo aregeshe. Wao waeleze. Kwa hivyo wewe wamuogopa yule aliyezikwa mfu yule zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo khauf ya shirk, wal'iyadhu billah. Qala Allah ta'ala: alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu as-salata wa atu az-zakah. Kabla ya kufaradhishwa jihad fi sabilillah, mwanzo walikuwa wameamrishwa kufunga mikono, wajizuie, swalini, toeni zaka. Walipopata uwezo na serikali ya Kiislamu ilivyokuwa na nguvu, wakafaradhishiwa alqital fi sabilillah.
Falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi au ashadda khashya. Walipofaradhishiwa jihad fi sabilillah na qital, ukapata kikundi katika wao ni wenye kuwa na hofu ya kuwaogopa watu kama wanavyomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala au zaidi, bali zaidi. Waqalu rabbana lima katabta alaina alqital, ewe Mola wetu, mbona umetuandikia na kutufaradhishia vita saizi? Laula akhartana ila ajalin qarib, ungetuchelewesha kidogo. Qul mata'u ad-dunya qalil, starehe za dunia ni chache sana. Wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Kwa hivyo khauf kama hii, idha kana al-khawf min Allah fi an-naw' wal-kayfiyya fahuwa shirkun akbar. Ikiwa hofu kama hii itakuwa ni kama anavyoogopewa Allah subhanahu wa ta'ala au zaidi, basi ishakuwa nini? Ni shirk. فالنوع خوف العبادة والكيفية كالخوف من الله أو أشد. Kwa hivyo hofu ya shirk ni ile ile hofu ya ibada, lakini ukampelekea nani? Asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثالثا قال خوف المعصية. خوف المعصية وهو أن يخاف العبد من إنسان أو أناس فيترك واجبا أو يرتكب محرما خوفا منهم. Na hii ni pale mja anapoogopa mwanadamu mwenzake akawa atawacha jambo la wajibu au kutekeleza la haramu kwa kumwogopa. Walam yasil ila haddi al-ikrah, pamoja na kuwa hakufikishiwa katika hali ya kuwa ametenzwa nguvu na kulazimishwa, ni yeye mwenyewe tu kwa hofu yake. Fahadha alkhawfu ma'siya, hofu kama hii ni maasiya. Na tofauti ya khawfu shirk na khawfu al-ma'siya, anna khawfa ash-shirk an ya'taqida صاحبه أن غير الله تعالى من جن أو إنس يضر بذاته أو يؤدي به إلى فعل شركي. خوف ya shirk ni pale mja anapoitakidi kuwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jini au binadamu aweza kumdhuru kwa dhati yake. Hii ni khauf ya shirk, au ikampelekea mpaka kufanya kitendo cha kishirikina. Wa khawfu al-ma'siya يعتقد صاحبه أن الضرر لا يكون إلا بتقدير الله عز وجل، ولكن هذا الخوف يجعله يرتكب ما حرم الله عليه من المعاصي دون الشرك. Na khawfu al-ma'siya yuwajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye akitaka utadhurika na akitaka utanufaika, lakini ile hofu ikamfanya afanye hili jambo la haramu katika maasiya ambayo ni chini ya nini? Ya shirki. قال خوف المعصية وهو أن يخاف العبد من إنسان أو أناس فيترك واجبا أو يرتكب محرما خوفا منهم ولم يصل إلى حد الإكراه، فهذا الخوف معصية. قال الله تعالى إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ونافق katika vita vya Uhud walikuwa wakiwahofisha masahaba wa Mtume sallama juu ya Makuraishi, na pia wapo ambao walikuwa wametumiwa na Makuraishi katika kufikisha habari kama hizi za kuwatia hofu waumini. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum Fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Kwa hivyo hawa wakawa waja kuwatia hofu waumini, lakini hofu kama ile itaingia kwa vipenzi vya shetani, na hawa si vipenzi vya shetani, hawa ni waumini. Kwa hivyo sio katika hawa. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin li'annahum minal mu'minin, sababu ni katika waumini, hawawezi kuogopa vile vitisho ambavyo wanavyoletewa na wale watu. Kwa hiyo mtu asiogope isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na mtu akiishi katika hali kama hii huwa roho yake baridi sana, roho yake baridi. Kinachompata ni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria, na ikiwa hakumkadiria hakiwezi kumpata. وقال تعالى فلا تخشوهم واخشوني، وقال تعالى فلا تخشوهم واخشوني في سورة المائدة، وقال تعالى فلا تخشوا الناس واخشوني، msiwaogope watu, msiwache watu, nicheni mimi. Hiki ni kigawanyo cha tatu katika vigawanyo vya hofu. Rabi'an al-khawfu at-tabi'i. Tabi'i li'annahu min tab'i al-bashar jubilu alayhi, ni jambo ambalo wameumbwa nalo wanadamu kawaida. Wa huwa ka khawfi al-insan min al-adu, nao hii ni kama mtu kumwogopa adui yake. Wasab' na mnyama anayevamia kama simba, chui na wengineo, walhayya na nyoka, wa ghairi dhalika na wengineo katika vile ambavyo wanadamu huogopa kukabiliana navyo. Wa hadha jaizun ala an la yataadda al-khawf at-tabi'i, na hii ni jaiz lakini isitupe mipaka ikapita ile hofu ya kawaida. قال الله تعالى حاكيا حال عبده ونبيه موسى عليه الصلاة والسلام، الله سبحانه وتعالى akimweleza mtume wake Musa alayhi السلام asema fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab, alikuwa na hofu, aogopa maadui. وقال تعالى فخرج منها خائفا يترقب. وقال موسى عليه الصلاة والسلام قال الله تعالى قال رب إني أخاف أن يكذبون. Kwa hivyo alikuwa akiogopa, kuwa akiwa na hofu. وقال موسى أيضا قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون, naogopa wasije wakaniua, kwa sababu mimi niliwahi kuua kwao. Hofu kama hii ni tabii, hofu ambayo binadamu ameumbwa yuko nayo. Hakuna ambaye atamuona nyoka huyo hapa kisha akae tu. Ha? Nadra kupata mtu kama wako. Watu wengine hawaogopi kweli, kuna watu vichaa, wale nyoka waenda kuwatafuta kwenye mashimo yao, kawashika kawavuta, sio wako. Lakini binadamu wa kawaida huwa akiona nyoka yuashtuka, sio? Naam. Ama simba, kamwona simba yule pale, si wa sarakasi, simba wa mwitu, akaje hivi atakuvamia pale. Hakuna ujuzi shekhe, ni mtu atatimua mbio, sio? Hofu kama ile ni ya kawaida, ni jambo ambalo lipo kwa wanadamu. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.